Update mpya kuhusiana na kifo cha Mohbad. Jana hospitali ambayo ilimpokea Mohbad, ambapo awali kulikuwa kuna taarifa kupitia jamaa ambaye alikuwa ni shuhuda, alishare voice note akisema kwamba Mohbad alifikishwa katika hospitali hii iitwayo Perez Medcare, kwamba alikuwa hai, alikuwa bado hajafariki dunia. Sasa hospitali hii ya Perez Medcare imeamua kutoa ufafanuzi wa taarifa hiyo kwamba Mohbad alifikishwa katika hospitali akiwa hai. Lakini wao sasa wanasema kwamba Mohbad alifikishwa katika hospitali akiwa tayari amekwisha fariki. Uongozi wa hospitali ya Perez Medcare umeshtushwa na taarifa za uongo na zinazopotosha ambazo zinazunguka kwenye majukwaa ya mitandao ya kijamii kuwa Bwana Ilerioluwa Oladimeji Aloba aka Mohbad alifariki dunia kwenye hospitali yetu. Tunaona ni muhimu kuweka rekodi sawa kuwa karibia saa 10:30 jioni siku ya tarehe 12 Septemba mwaka 2023, mwili usiokuwa na uhai wa Bwana Ilerioluwa Oladimeji Aloba aka Mohbad uliletwa kwenye hospitali yetu na timu ya uuguzi ilianza kazi, na baada ya uchunguzi ilibainika kuwa hakukuwa na dalili za maisha. Sasa hapo wanaongea vitu vya kitaalamu ambavyo ni vya kuthibitisha kwamba mtu amefariki dunia. Wanasema hakukuwa na central or peripheral pulse, lakini vile vile hakukuwa na mapigo ya moyo. Na kingine wanasema kwamba hakukuwa na kile wanachosema ni recordable vital signs and his pupils were fixed and dilated. Masuala ya kitabibu hayo. Na vile vile wakasema walijaribu kufanya kile kinachoitwa CPR, cardiopulmonary resuscitation, ambapo mtu anawekewa vitu fulani hivi vya kumwamsha. Na wanasema kwamba rigor mortis, stiffening of some parts of the body in relation to death, kwamba tayari mwili ulikuwa ushakaza. Mtu akifariki mwili unakaza, sio? Na anasema kwamba hiki kilibainika na watu ambao walimleta katika hospitali walifahamishwa kwamba hii ni kesi ya BID, yani brought in dead, kwamba huyu mtu mmemfikisha hapa alikuwa ashakufa tayari. Na wanasema baada ya uchunguzi kutokana na kile ambacho kilisababisha wampeleke emergency, timu ya hospitali hii ilifahamishwa kwamba marehemu alikuwa akitibiwa nyumbani na nesi ambaye alimchoma sindano, na timu yetu iliwashauri kwamba mwili upelekwe katika hospitali jirani ya serikali ambako mwili uwekwe kwenye mochwari. Na hapa wanasema kwamba ifahamike kwamba huyu Mohbad hakuwa mgonjwa aliyelazwa katika hospitali hii ya Perez Medcare na hakuwahi kulazwa katika hospitali kwa namna yoyote ile. Na pia nesi ambaye alikuwa anadaiwa kwamba alikuwa anampa matibabu nyumbani sio mfanyakazi wa hospitali hii. Na ile video inayosambaa mtandaoni ya marehemu ikimuonesha akiwa hai akipata matibabu sio hospitali ya Perez Medcare. Kwa hiyo wanasema vyote hivyo havikufanyika katika hospitali hii. Kwa hiyo wanasema wamesema hivi ili kuweka rekodi sawa na kuondoa upotoshaji ambao unasambazwa kuhusiana na hospitali ya Perez Medcare. Na wanaomba kila mmoja kujiepusha na kusambaza habari za uongo na kuwa makini katika swala hili ambalo ni nyeti. Na mwisho wametoa pole na salamu za rambirambi kwa familia ya Mohbad. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.